Kikosi cha Azam FC kitaondoka kesho kuzifuata pointi 6 Nyanda za Juu Kusini, ambapo kitaanza kucheza na Mbeya City Septemba 20 uwanja Sokoine Mbeya, na Septemba 26 dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la Nelson Mandela mkoani Rukwa. Je, wachezaji wa Azam FC wamejipanga vipi kuelekea michezo yote hiyo miwili?
Tumeweza kupata ushindi katika mechi zetu za nyumbani mbili. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote tuko vizuri kwenda kupambana ugenini kuweza kupata pointi 3 za Mbeya City. Nadhani mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mechi za ugenini zinajulikana, mechi ngumu. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwenda kupata pointi 3. Mashabiki watusapoti, mwaka huu tumepanga kugombea ubingwa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mazoezi salama bila mchezaji yoyote kuumia. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi wachezaji tupo tayari kwa kwenda kupambana dhidi ya Mbeya City. Najua mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa upande wangu kama mimi mchezaji ambaye naenda kucheza naona kikosi changu kipo vizuri na naweza kupambana ili kuchukua pointi 3. Siri ya mafanikio yangu naweza kusema ni maelekezo tu ya kocha mwenyewe na mimi mwenyewe binafsi kujitambua vile vile naloambiwa na mwalimu vile kutekeleza uwanjani, ndio siri ya mafanikio. Mchezo wetu dhidi ya Mbeya City utakuwa mgumu sababu tayari wametoka kupoteza mechi mbili away, kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana.